Sasa
Pole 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 pole. Unajua
naona
bado hujapona.
siguze.
Pole.
Siguze.
Unajua Omari, unajua nikuchekeshe. Unajua nilikuwa katika shughuli zetu.
Unaona?
Lakini huyu mtu na ile sijui bunduki na alikulenga haki. Pole pole. Hey, guy.
Eh, sijafanya vizuri lakini madaktari walikuwa wanasema nilikuwa na bahati kwa sababu ilikuwa tu imebaki kidogo.
Na hujapona vizuri? Si kuja utulie hapa, kuja utulie hapa nikupatie story kidogo bwana.
Oh.
Haki kuna mambo kwa hii msitu.
Eh,
Hii msitu imebeba mashetani.
eh.
Hii msitu imebeba majangili. Hii msitu imebeba sijui ni vitu gani ninaona ikitendeka katika hii msitu. Haki nakwambia, unajua nimekuwa bwana na shida. Nimekuwa na shida. Haki hata mimi sitaki kuona haki. Haki na huyo ndugu ya boss, haki tutalipiza kisasi.
Huyo anataka uniachie, mimi ndo nataka.
Huyo tutalipiza kisasi.
Huyo anataka mimi ndo nimfanyie ile kitu.
Hapana, kabla wewe hujamfanya chochote, kwanza mimi ni mgonge na ile rungu yangu kwanza, ndio ukuje kumalizia mahali pamebaki. Kwa ajili ya hii uchungu. Pole pole. Si ukae, utaweza kaa kidogo mahali.
Nivurutie hivi.
Wacha nikuangalilie. Unajua mimi niko afadhali, niko na nguvu kidogo. Mimi nilipambana nao na nikarudi, na hata kurudi kwangu kumekuwa na shida kidogo, kwa sababu hata mimi nimeanza kuhofia hii msitu.
Eh, eh.
Nimeanza kuhofia. Pole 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 pole.
Mzee sijali
Pole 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 pole. Basi. Pole pole.
eh.
Sasa nina jambo nilikuwa nataka, ulitoka lini? Unajua hujanipigia simu na kwani wewe kwani kuna shida gani bwana?
Sasa simu yangu inasumbua, bado sina simu mzuri.
Sasa hii kama singekuwa napita kwa kuona wale marafiki zangu ndio nikakuona pale, kwani tu ningekujua kweli umekuja?
Eh. Unajua hata mimi nimekuwa nikikutafuta tangu nitoke mission TZ, nimekuwa nikikutafuta nikushukuru kwa wewe. Unajua kama sio wewe sasa singekuwa. Ni wewe ulinitoa hapo kanipeleka hadi huko nje, ndio kina Chaka kanipeleka hospitali. Sasa nimekuwa nikikutafuta kwa sababu tangu pia tumekuwa tukishughulika na Mama Magere. Kwa sababu pia yeye anataka medical attendance. Unajua sasa mimi nikiangalia Mama Magere na hii yangu si kitu. Unajua unaweza kuwa na shida alafu unaona mtu mwingine ako na shida kubwa.
Bwana.
Sasa unaona sasa hii yako ni ndogo, acha kwanza usaidie yule mwenye ako na kubwa.
Hii yako ya risasi bwana unasema ni ndogo. Haki hata na wewe pia unajidu. Hii risasi unasema ni kidogo wewe. Omari hata na nyinyi pia mnajitia nguvu ya udu hapo bwana. Mimi siwezi kusema hii yako ni kidogo. Hey, kwanza hii yako ilikuwa karibu na kifo bwana.
Wala
Uliponea tu kidogo sasa tungekuwa tuna celebrate, tungekuwa tumekuweka kaburi bwana.
hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Sasa unajua mimi simu yako nilijaribu kupiga, lakini simu haingii.
Inasumbua, inasumbua.
Simu haingii, na nikafikiria pengine ulitembelewa na pengine unajua pia hao watu ni wajanja wajanja, pengine simu yako
Hapana, hiyo simu nile nilipatiwa na Chisaka nijishikilie shikilie naye, lakini sasa unajua tukiwa kwa kweli harakati iliangukanga. Sasa takapo inasumbua, kuna masaa hata mtu anaweza kanitafuta, unadhani ati nimekosa kushika simu na haijishiki.
Na mbona hukuuliza hao wagonjwa wanakuanga hapo kwa mawodi, wanakuanga na masimu kubwa kubwa bwana. Si ungechukua na unajua tu namba ya Chisaka na unajua namba ya IBRAH.
Eh,
Lakini oh, by the way, na Rafu kweli uliniambia Rafu alikuwa kwani
Rafa pia nilisikia kwa hospitali lakini nilisikia sasa, sijui kama alishatoka ama ni aje, kwa sababu sijapata pia unajua tangu hii nini ilifanyika abrupt, like vitu zilikuwa tu mingi zikafanyika mara moja, bado sasa sina ile, bado sijatulia, bado sijatulia.
ako hospitali.
Ndio pia nataka ni catch up kwa sababu si unajua mimi si mtu wa kutulia, mimi si mtu wa kutulia. Sasa nataka ni catch up.
Pole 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 nani. Unajua mbafu bwana, kwa mbafu ni uchungu.
Yeah.
Kwa mbafu ni uchungu, tafadhali usinyoshe sana mguu. Huyu mtu alikuwa kweli ametutime.
No, no. Sasa unajua daktari anasema nitoe nduta, acha nikuonyeshe. No, unaona?
Ai. Wacha. We, nani? Inaweza haribika zaidi.
Sasa bado naendea madawa. Hata ni Chisaka amekuwa akinisimamia kwa hizo madawa yeye na IBRAH, na wakinipeleka huko wakitafuta venye naenda huko hospitali. Hata saa hii tu ni bahati tu umenipata, wakarudi wakasema wanaenda kwa Mama Magere, nikamwambia hapana,
Mama Magero.
Tena Mama Magero anaondoka na wewe badala ya wakushughulikie wewe kwanza uko karibu. Mama Magero ametekwa nyara.
Ah, tulishampata.
Tena wanashughulika nawe ya nini?
Tulishapata Mama Magero mzae.
Oh, kwani wewe tu nilikuwa nimekupeleka hospitali. Sasa ulimjuaje? Ulijuaje Mama Magero amepatikana?
Sasa tulikuwa na ilibidi wamenichukua tukaenda nao huko kwa sababu hawangeniacha peke yangu.
Oh, wakati tu ukiwa hii mgonjwa. Na kwani bwana hawako kuhurumia na hii kidonda kubwa?
Sasa ningebaki na nani mzee?
Ai, si wangekuweka kwa restroom mahali bwana waende wenyewe. Sasa kama ungekimbizwa na mguu, si hata wewe ungemaliziwa sasa, wewe ndio ungekuwa sasa tena umeenda.
Clone na mtume walikuwa.
Ah, we bwana, saa ingine bwana jipangange bwana. We naye unakaa tu kama mjinga. We unabeba beba tu kama tishu ukitupa tupwa kila mahali. Ah, we Omari, wewe pia ujipange bwana. Bado nakuhitaji bwana. Nakuhitaji kwa hii vita ya msituni bwana. Na unajua Mtume Oluma alituombea na wewe. Akatuambia tutamaliza hawa watu kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, si uwezo wetu. Na ndio unaona hata hiyo risasi haikukuua.
Kwa uwezo wa Mungu.
Haikukuwa, ni uwezo wa Mungu uliweza kukuepusha na kifo. Tena alafu kinebra wanakuja tu kukuchukua kiholela holela hivi wanakupeleka kwa misheni ambazo ziko hatari hatari kiasi hiyo. Nasikia kama kuna kitu we, kuna watu hapa, kuna watu hapa. Hey, hey.
Masiku ba mtaa haijapitika.
We. Hebu simameni hapo. Mnapita mnaenda wapi? Nyinyi ni akina nani? Wewe, kwani mnatembea hapa ni kama kwenyu? Maumbwa hizi, kwani mmetoka wapi? Wewe, unaniangaliaje kama unanijua? Eh?
Ushaiona hii sura mahali?
Sura gani? Sura nimeona nyingi. Nimeona zile zimebondeka, nimeona zile ziko sawa, nimeona zile ziko mbaya.
Na hii ushaiona
Nimeona za nyani hapa msituni, nimeona za kila wanyama.
Fanya nini huku kwa msitu wewe mzee?
Sasa ni sura gani unataka mimi nione?
na unauliza maswali gani?
We sikiza bwana, we kijana, we unijui wewe kwanza.
Unauliza maswali na unanijua?
Si utulie.
Mzee.
Si utulie.
Unanijua na nakuuliza.
Wewe huwezi kunipitisha na akili zako. Hata kama we ni Gen Z huwezi kuniweza.
Unanijua unanijua? Unanijua?
Nina uwezo wangu mimi mwenyewe.
Unafanya nini kwa
Hata mimi niko na uwezo.
Ah, nilikuwa
msitu mzee?
Nafanya
nafikiria ni watu wa shida.
Sisi ni wazee wakubwa.
Wewe kaeni hapa tuongee basi kama nilikuwa nafikiria mmekuja kuniletea wasiwasi hapa.
Umetoa wasiwasi gani?
We hebu kaeni hapa. Kwanza usinikaribie. Mimi sikaribianangi na vitu kama nyinyi. Hebu kaeni kwanza mnielezee story gani mnataka hapa kwa msitu.
Mbona situkae wewe ukiwa umesimama?
Wewe unafanya nini kwa msitu?
Msitu hapa nimekaa hapa msitu miaka yote. Na hakuna kwa hii msitu mahali unaweza kunionyesha na kunifunza. Na from point A to point Z ya hii msitu. Unanielewa? Na kila kitu kinatendeka kwa hii msitu mimi najua.
Unajua.
Hamuwezi kunidanganya.
Hebu rudia, ngoja, tulia, tulia.
Sasa pia sisi tumekaa huku mzee.
Umesema kila kitu inafanyika kwa hii msitu unajua.
Lazima hainipiti, lazima nijue.
Haikupiti. Umesikia hiyo point?
Lazima nijue. Lazima nijue.
Sisi
Na ndio sasa ndio nimeona sura na wauliza. Wakati mlikuwa mnatembea tembea katika msitu, mmekutana kuna watu mtu hivi mgonjwa mgonjwa hivi na kama bandage kwa kichwa na mkono hivi wakiwa na vijana watu kama niliona kama watu watatu, lakini sikuwatambua sana na akina nani.
tujapatana naye.
Mmekutana kuna aina ya watu kama hawa hapa ndani?
Ah, tujakutana.
Kana sisi tuko kwa bosi wetu,
We, ongea na sauti ndio.
Kwani
tunaangalia bosi wetu huku hivyo tulimzika. Sasa tulia tu.
kwani wamefanya nini?
Kuna mambo iko kwa hii msitu. Kuna biashara inaendeleanga kwa hii msitu. Biashara ya kukidnap watoto na kuwapitishia hii msitu, na makastoma wa kuchukua hawa watoto pia wako tu kwa hii msitu. Na wengine watu wanachukuliwa, wanatolewa viungo vya mwili, wana export ng'ambo kwa watu, kwa wale watu wanataka viungo vya watu. Alafu watu hata watoto wengine na watu wengine wanafanyiwa sacrifice, yani mkafara katika mizimu. Unajua watu wengine wanatoa watu kwa ajili ya utajiri.
Mzee, tulia tulia, sisi hapa tu yuko hiyo, sisi huku ni bosi yetu tunaangalia, tulikuwa
So ni karau wangu.
Boss.
Tunazunguka mambo na ile sacrifice hakuna.
Na hii neno la bosi, bosi ni kama mnafanana na bosi. Huyu bosi mnamjua vizuri.
Ni mzita, ni mzita.
Mimi ninajua bosi moja tu.
Bwana.
Ninajua tu bosi moja na huyo bosi niliua.
Sasa huyo ni maiti aliaga huyo. Mjui huyo.
Wewe unaua. Unaua.
Hapana. Sio kuua.
Umesema aje?
Nilimtoa kwa laini ya kufanya biashara ambayo ni haramu.
Sawa sawa. Ambapo
Yaani unajua mimi kulingana na huyo bosi. Sijui kama mna nyinyi ndio huyo mnatafuta bosi gani?
Hapana, sisi tunaomboleza tu ile kifo yake alishaaga tukamzika, ni ile kuomboleza tu huzuni.
Na huyo bosi aliuliwa na njia gani?
Hata tujui, si tulipigiwa tu simu.
Hujui kuna mzee tulionyeshwa, kuna mzee huenda mnafanana. Lakini nisiseme na kushuku na kuangalia sura kwa umbali, labda
Ukiangalia sura kwa umbali ni wewe huyu.
kama si yeye hii ni kofia. Hapana, si hii kofia hii.
Hapana. Hapana, wazee ni wengi bwana. Kwani mzee ni mmoja dunia hii?
Najua ni wengi, lakini kulingana na vile ile picha
Sikiliza, hata nyinyi hii sura zenu si sura za kawaida. Naweza kuwa nawaona hapa, kumbe nyinyi hata si watu wa kawaida. Pengine nyinyi ni mizimu. Unajua hapa kuna waganga pia wanatumia watu majini. Unaweza kuwa unaongea na watu nafikiri unaongea na watu na kumbe ni majini.
Sasa tuseme labda amekubadilisha uende ukafanana na yeye karibu huyo.
Kuna mizimu ziko kwa hii msitu. Unaweza kuwa unatafuta mimi na kumbe si mimi unaona.
Hapana bwana. Huyo mzee si ndio yule?
Unaona?
ni yule, unajua
Kwa hivyo unaweza dhania na si yeye. Na hata mimi naweza dhania nyinyi ni watu, kumbe nyinyi si watu, kumbe nyinyi zingine nyinyi ni mizimu.
Huyu mzee ni labda hiyo picha labda
wewe ndio uliua bosi wewe, si ndio?
Hapana.
haionekani vizuri ile.
Wewe uliua bosi wewe.
Hapana. Wewe kwani ni bosi gani huyu mnamuongelea?
Kwanza
Angalia kofia.
Hapana.
unaitwa aje wewe?
Na mimi sijui kama mnaweza kuwa na uhusiano na huyo bosi mimi ninamuongelea.
Wewe unaongelea mgani?
Na nyinyi kwanza ni nani? Mganga bosi gani mnaongelea?
Wewe tuambie kwanza, unaona? Wewe tuambie, mbona unauliza?
Wewe ni bosi gani unaongelea wewe?
Najua mimi tayari ushanichanganya, naangalia ile picha ambayo nilionyeshwa ndio muuaji, naenda kufanana sasa
Eh?
Unakaa muuaji wewe, wewe ni
wewe.
Hapana wewe.
muuaji, si ndio?
Ile picha huenda
Eh?
Wewe ni mtiaji.
mnaenda kufanana, sasa nishachanganyikiwa hadi kabisa.
Wewe ni mtiaji.
Hebu kaa hapo bwana, kaa hapo kwanza.
Kuna vile nitakaa chini.
Kaa tuongee.
Tulia, umesema aje?
Haya, nitulie.
Mnaenda kufanana kabisa.
Kwani mlikuja mlikuwa mmekuja vita?
Hapana, unakaa muuaji, na kama bado ni vita utapata tu.
Mimi na hata sasa hata mimi naanza kwa ninyi mmekuja vita.
Kama ni vitu unataka utapata. Ukitaka vita utapata tu.
Tuko upelelezi, kuna tofauti ya vita na hapana,
Okay. Kwa hivyo mmetumwa.
Hujatumwa.
tujatumwa, lakini
Mmetumwa mje mnipige.
Wewe, mbona
Ndio
kufanana tu huenda
unauliza?
nasikia maneno ya boss.
Mbona unafuatilia hiyo kesi?
Na bosi tu mmoja ule nilijua hapa, huyo alikufanga. Huyo bosi tulikuwa tunamjua, huyo alikufa, hata mimi sijui bosi mwingine mnaniambia. Ni bosi ama mko wa bosi ngapi kwa hii msitu?
Hiyo sio biashara yako. Si tunauliza, wewe ni muuaji, si ndio?
No, lazima nijue kwa sababu naweza kuwa mistake ni mambo ingine tokea saa hii na mpatikane kwa hali mbaya.
Wewe
wewe ni mzee
Eh?
ulimuondoa, si
Eh?
bwana. Wewe
ndio?
Eh?
hapana, huenda mnafanana hii
Najifaa mtiaji.
Ah, we
sura, huenda
Wewe ni
mtiaji nini?
mnafanana
muuaji
Mtiaji
kabisa.
wewe, si ndio?
Kama hivi hapa
wewe usijaribu kunionyesha kidole.
Wewe ni muuaji
hiyo sura hapa.
Nakwambia usinionyeshe kidole wewe, haunijui.
wewe, na tena usiuoe, bado kuna mama wewe. Wewe ni muuaji, si ndio?
Wewe. Sikina wewe usinionyeshe kidole.
Wewe ni muuaji ama wewe ni
Wewe ni mtoto mdogo sana wewe.
Correct.
muuaji ama?
Wewe kwangu ni supu bwana.
Angalia hiyo kitu hapa.
Ndio nakwambia hii sura hii.
Ai, ati mimi wewe toa hii mkono yako hapo.
Hii sura hii ni muuaji hii, unacheki?
Wewe toa mkono hii yako hapa. Unataka
Correct, ndio.
Ndio nakwambia wewe.
kujifanya nini? Wewe si ukataze hii, ukataze mwenzako.
Wewe unakaa muuaji.
Lakini mnaenda kufanana, wewe ndio unakaa muuaji.
Hii sura inakaa ya ule muuaji yenye tulionyesha.
Badala ya tukae chini na nyinyi tuelewane, niwaelezee jinsi tutakavyofanya mpango hapa kwa msitu.
Lakini huenda simshuku, wacha tukamsikize kwanza, wacha tumsikize.
Nyinyi mnaanza kuniwekelea maneno.
Hapana basi, wacha tukusikize.
Wewe mbona unafuatilia hiyo kesi?
Si mimi nilikuwa nataka kujua ni bosi gani?
Wewe ni afande, wewe ni karau ama
Eh? Eh? Mimi nakaa kwa hii msitu.
kama nani?
Najua biashara zote za hii msitu. Eh.
Kama unajua hiyo biashara.
Kwa hivyo usinibandike majina ambayo si yako.
Wewe ndio unajua mwenye aliua bosi. Kama unajua biashara yote inaendelea kwa hii msitu, wewe ndio unajua nani aliua bosi.
We kijana, kama hujanijua utanijua.
Hata mimi utanijua tu.
Kama utanijua utanijua. Na we usilete ujinga.
Si unaona hii sura ni mara ya kwanza
Usilete ujinga.
Mnafanana nyinyi
kukutana naye, si ndio?
We usilete ujinga.
kabisa, huyu mwenda
Haya,
Wewe.
mnafanana mzee.
sawa. Wewe unakaa tu ule mwizi.
Hii mwili ulikuwa uko nayo huko kando
Wewe acha kuniguza. Wewe acha
Si ndio?
mwili, mwenda mnafanana kabisa nyinyi.
kuniguza bwana, nitakutandika. Wacha kuniguza.
Kama tu ni wewe bado
Mnanitaka kuguza nini? Nyinyi mko hapa msitu kufanya nini by the way?
ushanichanganya kabisa, mimi naona kabisa ni wewe.
Ama nyinyi ni walanguzi wa watu basi?
Watu tuko kwa maombolezi, wewe unatuuliza yako.
Changanya, nishajua ni wewe.
Maombolezi. Mnaomboleza mkitembea kwa msitu.
Tulidhani hata wewe
Na si ndio?
Kwani hapa ni makaburi?
unaomboleza.
Mimi sijawahi kuona hii area.
Kwani hapa tunazika watu?
Tumefanyia
Wewe umeona hapa tunazika makaburi kwa hapo unasema ati mnatembea msitu mnaomboleza.
biashara yetu hapa, hatujawahi kuona hapa.
Mnaombolezea nani?
Hakuna.
Endeni muombolezee kwenu huko.
Hatujawahi kuona hapa.
Hii msitu haiwezi kuchezewa na wajinga kama nyinyi.
Ndio nakwambia wewe hatujawahi kuona hapa. Lazima utuambie ukweli.
Wewe acha sasa wewe kijana, wewe naona tunaweza elewana na wewe kidogo.
Wacha hii mjinga hii, na tunaweza elewana na wewe kidogo. Hebu kuja tuongee na wewe kidogo. Hebu songa huku. Wachana na hii. Hii mimi nitakung'oa.
Chungana na huyu mzee, mimi nakwambia chungana na huyu mzee.
Enda ukae mbali na huyu mzee, mkienda
Nitakung'oa wewe.
Mimi nakwambia chungana na huyu mzee.
na yeye mnaona
Nitakung'oa.
Huyu mwanangu hujakubaliana na huyu anakaa muuaji.
Hebu kuja niongee na wewe. Unaona kijana, watu huelewana. Unasikia? Watu huelewana. Kama mko na shughuli hapa kwa msitu ambayo haifanani na ile mimi nafanya, mnakuja tunakaa chini tunaelezana. Saa ingine mnaweza kuwa mnanisaidia na mimi sijui, na mimi pia naweza kuwa nawasaidia lakini hamunijui.
Hatukujui wewe.
Kwa hivi ndio mimi nilikuwa nasema haya maneno mmekuja kutafuta kwa huu msitu, si unielezee tu polepole alafu nijue vile tutajipanga na nyinyi. Kwa sababu mambo mengi imetendeka kwa hii msitu, mambo mengi.
Sisi hatuna lolote ambacho na huku.
Unaona hii msitu, hii msitu imezika watu wengi, hii msitu imeua watu wengi, hii msitu majangili wanakaa hapa.
Tulikuwa tunauliza huenda kama unajua mzee fulani hivi ana barakoa na ndevu nyeupe, yeye ndiye alihusika na kifo cha bosi ambaye alizikwa juzi kwa matanga huko, na huyu mzee sasa ndio yule tulikuwa sisi tunatafuta, juu inasemekana anajificha huko, makazi yake ni huko.
Oh, makazi yake ni huku.
Sasa huyo ndio tulikuwa tunajaribu kutafuta bwana.
Oh, sasa unaona, wacha tukuje katika hali ya kuelewana. We umetoka wapi? Umetoka wapi ndio ukuje kwa hii msitu?
Mimi mwenyewe,
Umeletwa na nani?
mimi si ati nimeletwa na nani.
Eh,
Yule ambaye aliaga alifariki, uliona tukimuzika juzi, huyo sasa ndiye alikuwa bosi yetu juu tayari alikuwa analetwa pale.
eh, eh, eh,
Na hiyo kifo yake ilituuma, ndio maana sasa hadi wote wakati tumeingia, huyu mzee alikimbia huku, tunamtafuta huyo mzee, ingawaje tujamuona vizuri, picha inakuwa nyeusi, haina hiyo rangi ya kawaida, picha ya zamani yani hatukuwa tunaiona mzuri, ndio maana tuwezi kajua huyu mtu kabisa, labda tukarudi tutafute picha ile tutaiona mzuri, ndio sasa labda tunaweza mgundua huyu mtu ni nani.
eh, eh, mhm. Oh. Mm, mm. Unajua ubaya wenu, ubaya wako, sijaelewa, hamunielezei huyu bosi ni nani,
Mbona unataka
Bosi mmoja, bosi mmoja.
hamuniambii ni wakina nani. Bosi mmoja, bosi mmoja ule aliuawa.
Eh, ambaye alizikwa juzi.
Uh-huh. Oh, oh.
Huyo sasa ndio sisi tunatafuta.
Unajua mimi nimeona watu watatu hapa wakiwa wamekaa katika hii msitu, mmoja na bandage na mwingine na jamaa wawili wakiwa wako na yeye wanaongea, lakini baadaye mimi kukuja kuwachunguza vizuri wakaondoka, ule jamaa akapotea, wale wengine wakapotea. Kwa hivyo fanya hivi, unaona vile nitakwambia wewe, enda pale, mimi nataka niende na huyu jamaa, ndio naona ako mkali sana na mimi nimuelezee, nimuonyeshe pahali tunaweza fanya mpango huo, nimuonyeshe hiyo njia ya tunaweza pata huyo mzee. Huyo mzee ni kama anakuja kwa akili, anakuja kidogo ile hali yake
Unamjua huyo mzee? Eh, kama basi unaweza mzee, sisi tuko pamoja, acha nikamwelezee rafiki yangu hapa.
na ndio sababu nasema watu kama nyinyi tunaweza elewana, lakini mtu wa mbio kama huyu ukijaribu
Eh,
tulia.
kumwelezea sikii.
Unajua wewe umesema aje mzee?
nitamtuliza, ni mwenzangu namjua huyo.
Sasa wewe tumemaliza.
Bwana
Wewe ile kitu tutafanya, usikuwe mkali sana na usijionyeshe kama unaweza fanya mambo makubwa kuliko sisi. Sisi tumekaa miaka mingi mzee, wewe ni kijana mdogo na kuhurumia wewe, uende ulee jamii yako. Uende ulee jamii yako mzee. Hii kazi ya msitu ni mbaya, imeua watoto wengi, imeua vijana wengi, imeua wazee wengi, na yeye imeua wengi.
Wazee. Na wewe bado kwa hiyo msitu.
Ndio mimi nakwambia hizo vitu zote nazichukuanga nikiziangalia ili nielezee kizazi kitakachokuja kitoke katika hizi mipango mibaya.
Na mbona mimi nisielezee?
Unajua katika jeshi lote hata kama wameua jeshi lile mmeenda kwa vita, sio wote wanaua wangwa.
Mbona mimi nisielezee?
Unaweza pata hata wengine wamesurvive wapelekee wenzao habari. Na mimi katika hii msitu huenda ni mimi ndio nimebakishwa kuwapea nyinyi habari vijana. Ndio nifanye nini? Ndio niweze kufanya shughuli zangu za kishughuli. Sasa wacha tufanye hivi, wacha tuende na wewe nikuonyeshe mahali tunaweza.
Ndio bado naweza tembea.
Kuja bwana, kuja kijana.
Ndio nakwambia usinishike, bado naweza tembea.
Kwani
Sijakatwa miguu.
basi wewe kuja tu.
Najua wewe sikuamini.
Kuja tu. Sasa unaona?
Sikuamini.
Hebu kuja hapo kidogo. Unaona? Unaona pale? Unaona hii route? Hii route. Unaona hii route?
Nimefanya nini?
Ukienda hivi, unaona pale kwa kona. Pale kwa kona. Ngoja. Sijui tutafanyaje.
Mbona unazunguka zunguka nyuma yangu?
Ngoja nifike.
Hii ni hii jinga kumpavu. Simu ndio hii. Mambo zingine zote nitazi. Kumpavu hii. Wajinga hii hawajuangi sisi ni wa huu msitu. Hawajui sisi ni wa hii msitu. Kufia mbali. Kumpavu hii. Mnatumwa muje mniue. Kumpavu. Jinga nyinyi. Sasa imebaki ile ingine.
Umemaliza?
Na wewe uko mjanja kweli. Na mimi nang'ang'ana na kijana tu, lakini ungekuja ungeumia. Unajua wewe bado ungali. Angalia simu. Nimepata simu kwa huyo, angalia ndio ile. Kuja nikuonyeshe. Angalia. Hii ni jinga inatumwa ati hivi vitoto vidogo havijajua siri ya hapa msitu.
Ametuma
Ati unakuja kunichukua interrogate. Ati mzee mrefu hivi, mzee huyu ati hakuna nywele nyeupe. Ndio hii simu, si wewe unajua hii teknolojia.